Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia bana. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga? Hapo nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria. Umeweza kushuhudia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, wameweza kurejea ile kauli ya Return of Champion, imeanza kuthibitisha kile ambacho kinachotokea sasa hivi kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, wakiweza kucheza michezo 6, wakiweza kuondoka na pointi kwa kila mchezo, na michezo mitano wakiweza kuondoka na ushindi wa alama 3 kabisa zenyewe, na mchezo wa mwisho ndo akaweza kupata draw dhidi ya Namungo. Sasa maboresho ya kikosi cha klabu ya Young African yanaendelea kufanyika kuelekea dirisha dogo la usajili, ukiweza kushuhudia nyota wa kimataifa waliweza kutua msimu uliopita, na sasa hivi klabu ya Young African inaingia tena sokoni kuweza kutafuta nyota wapya ili kuja kuongeza nguvu kwenye upande wa kikosi chao, kwa sababu unaambiwa kwamba msimu huu wana jambo lao. Sasa uongozi wa klabu ya Young Africa unafahamu wamekuwa wakiweza kuhusishwa kuweza kumtaka mchezaji wa klabu ya Berkane FC na mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia Triple C Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye aliondoka na kikosi cha Simba na kwenda Berkane, lakini mambo baada ya kuendelea kuwa magumu sasa hivi unaambiwa kama Chama aliweza kuomba kuvunja mkataba na Berkane, lakini Berkane wakaweza kulitolea nje sakata hilo, na wekundu wa Msimbazi ikawa sasa ni ngumu kuweza kupata nafasi ya kuweza kumrudisha Clatous Chota Chama. Chama unaambiwa kwamba mambo yanamfanya kule yawe magumu ni kutoweza kuzoea mazingira ya kule, na kitendo kingine ni kukosa namba kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo Chama akaweza kuomba kuvunja mkataba. Sasa rasmi kabisa unaambiwa uongozi wa klabu ya Yanga umeweza kukamilisha adili kati ya Yanga pamoja na Berkane ambayo inamiliki Clatous Chota Chama. Sasa unaambiwa kwamba kupitia taarifa za ndani kabisa ndani ya viunga vya klabu ya Young African zimethibitisha moja kati ya wadhamini wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia GSM ambaye alitoka kudhamini ligi kuu Tanzania bara, ameweza kutoa zaidi ya shilingi bilioni 2 kuwekeza kwenye ligi kuu Tanzania bara. Unaambiwa ameweza kutoa tena bilioni nyingine 1 ili kumsajili kiungo wa zamani wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama anayekipiga kwenye klabu ya Berkane ya Morocco. Taarifa hizo zimeripotiwa kutoka kwa mwanahabari wa michezo nguri kabisa nchini Ghana, Mickey Junior, ambaye ameandika kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii kuwa pamoja na dau hilo, lakini Chama yupo tayari na mwenyewe kuweza kujiunga na klabu ya Young African, kama watu wengi ambao wamekuwa wakiweza kuzani kwamba Chama anakwenda wekundu wa Msimbazi, lakini ajiulize Simba watakuwa wako tayari kuweza kutoa zaidi ya shilingi bilioni 1 kuweza kumrudisha Clatous Chota Chama, ambapo unaambiwa kwamba dau ambalo walimuuza ni tofauti na hilo ambao wameweza kutajiwa, kwa sababu unaambiwa ama kwamba Chama aliweza kuuzwa zaidi ya shilingi kama milioni 500 hivi. Sasa leo hii Simba waje kumnunua kwa zaidi ya shilingi bilioni 1, sidhani kama inawezekana, lakini Yanga wapo tayari. Kwa hiyo unaambiwa kwamba tutegemee kuweza kuona Kudirisha dogo kumwona Chama akiwa ndani ya viunga vya Yanga, kwa sababu taarifa zinasema kwamba ametoa bilioni 1 GSM, na ndio maana umeweza kuona kina Manara wamekuwa akiweza kushupalia hili jambo, ni kana kwamba kabisa asilimia zaidi ya 90 imeshaweza kukamilika. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.